Sana watu wa Kagongwa, angalau sijakijua hiki kijiji. Mungu awabariki sana watu wa Kagongwa.
Amen.
Basi kwa majina yangu nitajitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Rebeka Benjamini.
Amen.
Benjamini Ndila.
Sawa.
Nakaa sehemu za Ungumaro huko.
Ungumaro wangapi wanafahamu? Ni mbali kabisa kama unaenda Ngudu huko.
Amina.
Karibu mama.
Wapendwa katika Bwana, niko mahali hapa mbele za mtumishi wa Mungu na mbele za mtumishi wa Mungu Mwenyezi.
Amen. Amen.
Wapendwa katika Bwana, katika shida zilizonipata kutekwa na nguvu za giza,
Amina.
niliweza kupata ugonjwa mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa pili. Kwa kweli nilikuwa nikisumbuka na magonjwa, nilipoenda kupima nikabainika kuwa na figo zote zimeharibika.
Sawa kabisa.
Hapo pote nikakimbia kwenda hospitali nikapewa msaada, lakini siwezi kupata kupona.
Amen.
Mwezi wa tano nikaona ya kwamba haiwezekani, nilikuwa nikitibiwa hapo Ngudu, nikaelekea Iringa kwa mwanangu.
Sawa.
Huko kwa mwanangu nilipoenda kwenda kupima tena, figo zangu zikabainika kwamba zimejaa maji na mwili wote ukavimba.
Sawa.
Nikashindwa namna nifanyeje.
Amen.
Lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu Mungu aliweza kuniongoza, akanionyesha kuwa kuna mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi Emanueli.
Amen.
Na hiyo ilipatikana kupitia binti yangu aliye ameolewa hapo Maria. Sasa katika shida hizo zilinisonga kweli, nikampigia mtumishi wa Mungu nikamwambia, baba yangu nateseka, silali, ninalala kama nimelala kwenye mabao na wakati ni kwenye godoro.
Sawa kabisa. Ulikuwa unateswa nini?
Nilikuwa nikiteswa figo na moyo mapigo makali, miguu kuvimba. Afu pia nikawa nikiwa kwamba tumekaa mle ndani, tumekaa tunajiandaa kwamba twende kulala, unaona kivuli cha mtu kinatembea.
Sawa.
Nikasema jamani, haya yote ni mateso. Nikampigia mtumishi Emanueli ambaye ni mtumishi wangu huyu hapa. Akapiga maombi, hiyo hali ikafutika. Akapiga maombi kwa ajili ya figo, figo zote zikawa zimepona. Kwa hiyo alikuwa akiniombea kupitia kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, muujiza unatokea hata kwa kupitia kwenye simu. Ukiwa na imani Mungu anakuponya.
Sawa.
Wapendwa, nilikuwa na shida ambazo si za kuweza kupona, nikaamini ya kwamba kweli hapa kweli nimeangamia.
Sawa.
Lakini kwa ajili ya uwezo wa Mungu, Mungu aliweza kuniokoa.
Amen.
Kwa kweli wapendwa, ni shida, nilikuwa nimetekwa, sikutekwa huko. Baada ya pale niliondoka kula nyumbani toka mwezi wa 5 nikaenda Iringa.
Sawa.
Iringa nimetoka mwezi wa 12 kuja kwangu. Na nilipokuja kwangu ambao nilifika siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaelekea kanisani.
Sawa.
Na nilipoenda kanisani kama kawaida nilikuwa mzima, alinipiga maombi mtumishi wa Mungu, nikapokea muujiza, nikapokea uzima.
Sawa. Sawa.
Baada ya siku hiyo, siku ya Jumapili, kesho kunaamkia Jumatatu, siku wake koo likabanwa, pumzi zikashindikana, siwezi kuhema. Nikasema Mungu wangu, nimekosa nini mbele za watu? Ikabidi tena nimtumie mtumishi wa Mungu, nimpigie, akanipigia maombi, nikapata kufunguliwa kwa kupitia kwenye simu.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, tumwaminini Mungu wetu ambaye ni Mungu ambaye anayeokoa kila namna ufanyavyo na kila watendavyo wachawi. Mungu anasimama peke yake. Amina wapendwa.
Amen. Amen.
Kwa kweli katika shida zilinisonga.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mbarikiwe sana wapendwa, mbarikiwe sana.
Mungu akubariki sana. Lakini basi sema mama, kwa sababu na kweli ni vifungo alivyokuwa ni vingi. Naongea kwa sababu anaongea mambo mengine amesahau. Kuna ugonjwa mwingine uliokuwa unanitisha tangu nizaliwe, sikuwahi kuona, niliusikia kwake. Kuna ugonjwa fulani alikuwa na ugonjwa amewekewa gari kwenye kichwa. Inawezekana bado hajalisema hilo. Hilo gari ndio limemsumbua. Yaani gari haya mafuta, mnayafahamu? Hayo yanayosambaza mafuta kwenye masheli. Ndio maelezo yake alikuwa anasema hivyo. Linatoka kichwani Linateremka paka kama tumboni. Eti kifuani ulikuwa unakomea wapi?
Kweli hapo mtaweza kunisamehe na Mungu atanisamehe kwa kweli panempa potewa.
Sawa.
Niseme ya kwamba kweli kulikuwa na gari ambalo gari lilikuwa likitokea kwenye sikio la mkono wa kushoto linaelekea mpaka utosini. Ikitoka utosini linateremka, linajigeuza, linakuja hadi mpaka hapa kiunoni, hadi mpaka miguuni.
Sawa.
Hapo hujiwezi, unazimia.
Sawa.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikamwambia tena, baba yangu, huku tena nimezingirwa na hili, naomba unisaidie baba.
Sawa.
Akapiga magoti kwa ajili yangu kupitia kwenye simu.
Sawa.
Kweli Mungu alitenda muujiza kwa kupitia mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi kweli, na Mungu ambariki sana baba yangu.
Amen. Mungu akubariki sana. Mpigie Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu akubariki sana. Mimi nitafafanua kwa baadaye mbele kwa mbele kwa sababu tunaokoa muda. Basi mpe huyu mama maiki. Mwingine kama yupo aje, usione aibu. Wewe njoo kama Yesu alikutendea muujiza, usione aibu. Mama karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema mimi
Weka maiki hapo kwenye mdomo, usitoe maiki kwenye mdomo. Sione aibu. Ongea kiushujaa.
mimi nina mgonjwa mtoto wangu ana mwaka wa 3 kuanzia sasa.
Mama. Sawa.
Ila jana nilishuhudia Mungu yupo.
Sawa.
Alikaa peke yake.
Sawa.
Yaani nimeshangaa Mungu yupo.
Sawa kabisa.
Mchungaji ananisaidia sana.
Sawa. Ni Yesu anakusaidia.
Namshukuru Mungu.
Amina. Mtoto gani?
Mtoto wa kike.
Mtoto yupi alikuwa anasumbuka? Au ni mtoto yule tulimwombea jana na juzi? Ndio mtoto wako?
Na watoto wawili ndio wanaonisumbua.
Mtoto yupi uliyesema alikaa?
Yule wa miaka 5 ameungua, ana miaka 2 na nusu.
Sawa.
Ila kwa sasa ana miaka 5.
Amen.
Jana sasa nilimshuhudia Mungu, alikaa peke yake.
Sawa.
Nikasema Mungu yupo kweli.
Amen. Ndio huyu mtoto. Ndio jana alikaa, lakini alikuwa akai miaka mingapi?
Yaani ana miaka 3 sasa.
Sawa.
Yaani mwili umekakamaa kama mti.
Amina. Sawa.
Ila Mungu tunamshuhudia kweli yupo.
Sawa. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Mungu, maana yeye ndo anaofahamu mtoto alikuwa naye na yeye ameishi naye na amesema jana alikaa. Wangapi jana walimshuhudia amekaa? Mimi sikuona. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa mtoto ni huyu hapa. Na mimi nilimwambia kufikia Jumapili mtoto tunapomaliza mkutano, kesho ndio tunamaliza mkutano na leo tutamuombea na kesho wewe mlete. Mimi ninajua udhaifu wa shetani ulivyo. Anaweza akaweka kiki ya kusema mtoto asipone na akakuwekea imani usiamini. Wewe endelea kuamini hivyo, mtoto ameshafunguliwa. Unanielewa mama yangu? Na atatembea na atasimama tu. Mungu yupo hapa na anafanya kazi yake. Mungu akubariki. Ninashukuru jina la Bwana, mpigie Bwana makofi. Basi mpe huyu maiki mama, mwache mkirudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu, karibu mtumishi, nataka nimalizie watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Aziza Power. Nilipatwa na ugonjwa wa sukari.
Amen.
Nilikuwa nakojoa mikojo lita 20.
Sawa.
Maji na kunywa usiku mmoja lita 20.
Sawa.
Nilienda hospitalini nikapima nina sukari iliyopanda ambayo ni 38.9.
Sawa. Sawa kabisa.
Nikaenda hospitalini lakini nilitumia sindano.
Sawa.
Siponi, yani siponi, sioni uwezo wowote mwilini mwangu.
Sawa.
Nikinywa soda na kojoa lita 20 ya mkojo.
Sawa.
Ni kila kitu chochote kile ambacho kina sukari na kojoa mno.
Sawa.
Yaani nikitembea hapa na pale naomba maji.
Sawa.
Nikaamua niende kanisani.
Sawa.
Nikakombolewa na Bwana Yesu.
Amen.
Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu, kesho nilikunywa soda hapa, lakini sijakojoa mkojo huu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini sijakunywa maji kama ambavyo nilikuwa nakunywa kipindi kile.
Sawa, mpigie Bwana makofi aliye hai. Pigie Bwana makofi kwa jina lake Yesu. Sema amen. Amen, mshangilie Bwana. Hamna ugonjwa kwa sasa unaotisha kama kisukari. Ugonjwa huo unatisha sana. Karibu.
Sasa hivi nimepona na mshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe ni yupo.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Amina.
Kwa sababu leo usiku kukojoa na jana ukukojoa,
Sikukojoa. Sikukojoa na maji leo sijanywa kabisa.
chai umekunywa.
Nimekunywa. Sijaiona hali hiyo kwa kweli.
Jina la Bwana litukuzwe. Na mimi sasa, na mimi nakuongezea tena, ukanunue soda leo tena, unywe soda nyingine, usinywe ile ile, unanielewa?
Amen.
Unywe soda nyingine tena.
Amin.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen. Umeshapona na Mungu aendelee kukubariki. Sema amen. Nikupe ya Kenya utaenda kubadilisha.
Amina.
Nikupe ya Kenya utaenda kubadilisha. Unajua unapobadilishia? Hamna wewe. Au nikupe ya Uganda? Ya Uganda unaweza kubadilisha? Ya Kenya hii nikikupa utasafiri kwenda mbali. Amen. Chukua tu ya Tanzania. Basi nenda ukanunue soda tena. Sema amen. Basi karibu binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Grace Michael, nimetokea Ungumalwa, nimekuja pale na mamangu kuja kuombewa.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amemtendea.
Sawa.
Mungu ni wa ajabu sana, haikuwa rahisi, bali ni kwa neema ya Mungu aliyomtendea mamangu akapata kupokea uponyaji.
Sawa. Sawa.
Mungu ambariki sana mtumishi wa Bwana.
Tubarikiwe na Bwana wote.
Neema ya Bwana ikuongezee.
Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Basi sikiliza. Kuna mtu mmoja ameambiwa na shetani usiende. Na mimi nataka nimuinue mahali alipo, kama yupo aje. Unanielewa? Kuna mama mmoja nataka nimuinue, mwambie jirani yako uende. Kuna mama mmoja nataka inuka hapo, namhitaji mama mmoja. Jana nilimwambia utashuhudia, lakini sihitaji washuhudie wote. Yupo mama mmoja alikuwa na shida, nimeguswa naye atoe ushuhuda kuwajenga watu. Alikuwa aji kwenye siku zake, siku za wanawake miezi 6, lakini Mungu alimtendea. Lakini kwa sababu ameona aibu, inawezekana kama yupo amejificha huko. Mshike mkono mwambie aje, twende mbele. Kama yupo aje, kama yupo aje. Bado hajaja. Haya basi, kama bado hajaja basi Mungu awabariki. Lakini mimi najua kabisa Kagongwa watu mlitendewa muujiza, lakini kanuni ya shetani iko hivi. Mtu anapotaka kumzalisha shetani, shetani anakuangolesha kwenye masikio usiende. Lakini kumshuhudia Mungu ni chanzo cha kumfukuza. Tunaposhuhudia haya matendo, uponyaji, yani sio nimekuponya mimi, mimi sio uponyaji. Mponyaji ni nani? Ni Yesu. Mbali tu ni karama niliyopewa, lakini na karama hii nikiichezea inatoka inaenda kwa mwingine. Na ndio maana naichunga sana, nazingatia, ning'ang'anie. Ndio maana unaniona mara nyingi siombei sadaka, siombei kwa pesa kwa mtu, naombea bure. Maana huduma hii nimepewa bure, na nilipewa masharti mazito. Nilipewa ukiombea kwa pesa nitaiondoa, halafu nitaona nachokufanya. Sasa nachunga sana usukani ili nisifanye kumwombea mtu kwa pesa, lakini sio mponyaji. Mponyaji ni Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Sema amen. Basi wapo kabisa, nafahamu watu wakagongwa mlioponywa, wapo wengine mko hapa mlioponywa juzi, na kama mtu yuko hapa tangu tuwaombee, mmoja anaweza akawakilishwa wa hapa Mwaluguru. Hivi mimi tangu mniombea hapa nilifunguliwa au bado nasumbuka? Unaweza ukaja ili nimalizie mmoja huyo, au ndio huyu? Niwe mama, unasumbua nini? Mzazi ana muda gani anasumbuka? Ana miaka? Una miaka 10 kabisa. Sasa umeshaokoka au umeokokea hapa au bado hujaokoka? Ana miaka mingapi anasali kanisa au miezi mingapi? Lakini ndio unasumbuka. Sasa mimi nakuombea mara ya mwisho leo. Unanielewa? Kinachotakiwa uweke imani. Uitoe roho ya kwa waganga na alafu uiondoe mawazo. Hivi nilienda kwa mganga fulani. Unanielewa? Na kama dawa ziko nyumbani za kiganga ukazitupe chooni leo.
Sawa? Maana imani yako mimi nakuona hapa huna imani. Ndio hicho kinachokusumbua upokee uzima. Na una imani mbili inawezekana. Unaenda kwa waganga unawategemea Mungu. Yesu au hivyo. Yesu sio boda boda. Unanielewa? Basi nenda nitakuombea mwishoni. Mungu akubariki. Umlete mama yako, sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu awabariki, mpunga mkono. Mwambie jirani yako tunaingia kwenye neno. Basi mtumishi wa Mungu amenisomea kitabu cha Luka sura ya 8:43 mpaka 46. Nataka tuangalie maneno machache hapo, alafu baadaye tukaingia kwenye kuombeana. Kesho tunatimiza ibada yetu. Nataka nikakushuhudia habari hata umeokopa kufika kumshuhudia Yesu, binti yangu umefunguliwa. Unanielewa? Yesu abipu. Uko sawa?